Cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Baby.
Hi, Daddy.
Mwah.
I miss you.
I miss you too. Mwah.
Daddy, nilikumisi. Urudi lini?
Sina muda mrefu, na hii yote nimerudi kwa ajili yako.
Thank you. Daddy, leo kuna event ya rafiki yangu. Happy birthday. Nilikuwa naomba hela niende nikafanye shopping, niende kutengeneza nywele na nguo.
Kama shilingi ngapi?
Milioni 3.
Milioni 3. Kama unavyojua ni pesa ndogo sana kwangu hizi, lakini kwa sababu nimerudi na nimekumisi sana. Kabla ya yote, kwanza uende ukanihudumie vya kutosha, nitosheke, eh? Alafu nakupa na usafiri, utaenda kwenye ratiba zako.
Sawa darling, imeisha hiyo.
Eh? Wow. Wow. Wow.
Basi twende.
Sawa.
Unajua leo wametumia muda mwingi sana, hawajatoka mpaka sasa hivi.
Pamela, kwani wewe shida yako nini eh? Acha watu wajilie raha eh? Ukiwa na pesa starehe ndo hizo.
Shida sio pesa. Kumbuka bosi hapa ameolewa, na huyo jamaa inabidi ajue hapa sio kwake, apige haraka aondoke.
Kumbe wewe umjui vizuri bosi Helen. Yule mwanamke ni shujaa,
Ana mbinu. Yaani kama ingekuwa ni movie, yeye angekuwa ndo steering, yani kwa kizungu anaita main character. Ameshika mjegejo hivi, ni humu tu, ni humu tu. Au upewi posho nini? Mwenzio kila akitokea matukio hapa.
Napewa tena kukuzidi hata wewe. Kama ulikuwa hujui, mimi na bosi Eleni. Maana nina siri zake kibao.
Pamela, umeanza kamdomo. Kamdomo Pamela. Ila kazuri pa kufyonza.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata.
Unajua, kuna muda nawaza kwa hizi raha unazonipatia, natamani hata ungekuwa unaishi hapa moja kwa moja.
Mimi najua unachokitaka, na hiyo ndio sifa ya mwanaume anajua mapenzi.
Wow, ndio maana nakupendaga chibaba yangu. Nipunguzie basi, unataka nimsahau mume wangu eh?
Mbona bado kuna kitu sijakufanyia? Na kama ikitokea nikakufanyia hicho kitu, basi muda wote utakuwa unanifikiria mimi tu.
Eh, punguza.
Simu yangu inaita.
Achana naye, ni mume wangu, ana lolote atakuwa kanimisi tu.
Okay. I'm enjoying.
Sana.
Yeah.
Binafsi kila nikitafakari naona hizi pesa hizi tunazopewa kwa ajili ya kuficha ficha maovu ya watu hazitotufikisha popote. Ni laana.
Mbona umebadilika ghafla? Mimi nilijua unazipenda, mbona ulikuwa unazifagilia sana.
Pamela, mi ni mwanaume na mwanaume siku zote hatakiwi kuwa mtu wa kutabirika. Yaani kuna wakati unaonekana shetani, kuna wakati unaonekana malaika, tofauti na mwanamke.
Mwanamke aeleweke kivipi sasa?
Aha. Mimi nataka wewe unielewe mimi jinsi gani navyokupenda Pamela. Yaani kila siku najitutumua kuonyesha hisia zangu, wala usioni.
Ila we mbaba unaswaga. Kwa hiyo kuzunguka kote ulikuwa unamaanisha kueleweka hivyo?
Ndiyo Pamela, nielewe eh? Niangalie katika mboni za macho yangu. Macho yangu mimi, macho yangu hapa yanatangaza huba, mahaba. Hata ukiangalia nuru ya hizi mboni, yani ni mithili ya mithili.
Barua tutaota nyasi, wewe endelea na mboni tu.
Sam mwanangu, huoni kama kuna mabadiliko kwenye mwili wako, kiakili na hata mazingira yaliyokuzunguka hapa nyumbani? Huoni kama kuna mabadiliko mwanangu?
Mimi nipo sawa mama, sio chochote. Najua niko sawa tu.
Huoni kama umefikia muda wewe kutoka nyumbani kwenda kuanzisha familia yako mwanangu?
Mimi nilijua tu nataka kusema hivyo hivyo. Umezunguka mama. Sasa mama, mimi niondoke wewe ubaki na nani? Wakati mimi ndo mtoto pekee humu ndani niliokuwepo na wewe hapa.
Sam, kuwa mtoto pekee hakukuzuii wewe kutoka kwenda kuanzisha familia yako. Kwa hiyo unataka kuniambia hata marehemu baba yako angekuwepo pia ungekataa pia kuondoka nyumbani, si ndio maana yake?
Sawa kuondoka hivi. Sasa mimi niondoke niende wapi mama? Mimi hapa siondoki, hapa ndo kwetu. Na kuhusu swala la familia, kama nitaoa nitakuja kuishi naye hapa hapa. Hapa ndo nyumbani, siondoki.
Hakuna kitu kizuri kama kumsikia mwanamke mzuri. Wewe ni mzuri sana.
Nani?
Mimi Afande Katu.
Nini tena wewe huku tena?
Tafadhali madam, tafadhali nakuomba nje mara moja.
Wewe ni adabu gani hiyo unaileta mpaka kwa bosi wako?
Madam, tafadhali. Mumeo amerejea, yupo nje getini.
What? Unasemaje?
Mumeo amerejea, yupo nje getini.
Nini sasa unalia hasa kama unalia nini sasa?
Na
Sikiliza. Tunafanyaje sasa?
Cha kufanya mimi sijui wewe. Ngoja. Cha kufanya.
Hebu acha bwana, udu acha ujinga.
Mimi sio mjinga.
Sikiliza.
Na
Vipi usalama getini? Geti liko wazi au limefungwa?
geti bado limefungwa, ananisubiri mimi nimfungulie madamu. Honi.
We. Sasa unakimbia kwenda huko, unaenda kumfungulia au?
Sijui.
Oh my God. Alaki. Mume wangu kaja yuko getini. Nini sasa? Nini sasa huko unaenda wapi huko wewe? Hebu toka kuna nichanganya bwana. Njoo wewe. Hebu shuka huko. Kuona jinsi hebu ni yupo huko. Kiji. Wewe mwisho wa siku tutakamatwa wewe wenge lako wewe. Sasa unaingia huko kufanya nini? Huko unatosha. Hebu sikilize sasa. Nisikilize nikwambie. Hapa. Sikia. Tulia, ngoja.
Vipi? Mbona kuja kufungua geti alafu ukarudi?
Bosi, mimi leo tangu asubuhi hali yangu sio nzuri, tumbo kidogo lina shida, naendesha.
Tokea asubuhi? Vipi, umepata dawa lakini?
Hapana bosi, sijapata dawa yoyote. Ndio maana nilivyokuchungulia tu nikahisi kama mzigo unataka kushuka upya, hivyo nikaamua kutimua mbio kwenda kuweka mambo sawa kidogo.
Okay, sawa, lakini unatakiwa makini sana kwa sababu mambo kama haya. Shika hii ndo kama dawa, sawa? Unatakiwa makini sana.
Asante sana bosi, umenifaa sana, maana hata nguvu zilishaanza kuniishia.
Sawa, kuwa makini basi, sawa? Sijui karibu hali ya hewa mbele za watu. Pamela, vipi?
Safi.
Mbona unafanya usafi saa hizi? Muda wote ulikuwa wapi?
Niliamka nikawa nafanya kazi. Sasa hivi tena nafanya kazi, yaani naendelea.
Pamela, umejisikia ulichokuwa unakiongea? Eh? Mbona sielewi? Au nawe unaumwa? Maana mwenzio pale akasema anaumwa tumbo, sijui tumbo liko sawa, sijui imevurugwa. So na wewe hapa nakuuliza hivi, unajibu hivi. Kuna shida gani?
Hapana, mimi siumwi boss. Ila tu naendelea na usafi.
Pamela, hii nyumba leo mbona sielewi? Eh? Mwingine kaja kufungua geti kanichungulia, mara kazidiwa. Wewe naye maneno yako ya ungi. Kwa shida gani?
Mimi niko sawa boss.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?